The Mafik wamerudi upya, moja kati ya wasanii ambao wapo leo hii ni wewe hapo. Unajisikiaje kwanza?
I'm so happy kwa sababu nafurahi kuona vijana wenzangu ambao nilikuwa nao mtaani, lakini hata ambapo tumepata nafasi baadhi kama Mixinga. Mixinga kabla yeye hajapata nafasi ya Watanzania kumjua Mixinga kabla ya kuwa hapa The Mafik, ni mwanangu ambaye tulishawahi kufanya ngoma kipindi hicho, unaelewa? Kwa hiyo I'm so happy kuona unique hii kama hii wameweza kukutana sehemu moja, lakini pia kuona kwamba vijana wanafanya kitu cha pamoja na kuipush game yetu ya Bongo Flava. Kwa hiyo nafurahi kuona vijana tunaongezeka kwenye industry, lakini pia ilikuwa lazima niwepo kwa sababu hii ni familia yangu. Yeah.
Ilikuwa lazima uwepo kwa sababu ni familia. Unawaona wapi sasa kwa talenti ya msanii mmoja mmoja? Tunafahamu The Mafik ilikuwepo before lakini ika drop, sasa hivi imerudi tena baada ya miaka 4 kupita.
Naamini Watanzania ile kiu yao inaenda kukatwa kabisa, kwa sababu nadhani ile The Mafik ya nyuma ilikuwa noma, lakini hapa kuna unoma kwa sababu kuna vijana wa kisasa hapa. Kuna vijana ambao wana tungo mpya wakifuatiwa na brother wao Amadai, unaelewa? Kwa hiyo naamini kabisa kuna kitu kikubwa ambacho Watanzania wanaenda kukipata.
Nadhani labda uliambiwa ujio wa The Mafik mpya ambayo Rhino atakosekana kwenye ile kundi. Wewe kama platform, kama msanii ambaye ulikuwa unaijua The Mafik ile ya mwanzo na umesema ilikuwa noma kinoma noma, ulijisikiaje baada ya kusikia Rhino hatakuwepo kwenye The Mafik hii?
Sio kwamba nilijisikia vibaya sana kwa sababu unajua huwezi ukajua kwamba kwa nini yeye Rhino hakuwepo, unaelewa? Maybe kwa sababu ukiangalia kwenye teaser ambazo amezitizi yeye Amadai, Rhino tunamuona kama yuko chachi. Maybe kaamua kurudi upande wa pili, si unaelewa? Anamtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sijaumia sana kuona ile clip kwamba kumbe yuko upande wa pili pia anamtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni jambo zuri, lakini pia ule uwepo wake pia watu nadhani wameumisi. Kwa hiyo sio mbaya, ila naamini hii sasa hivi pia iko perfect sana.
Okay, kwa upande wako wewe, kazi, mipango ya kazi imekaaje? Mwaka ndio unaelekea kumalizika huu.
Tarehe 8 naachia ngoma yangu mpya. Ilikuwa niachie tarehe 24, lakini kwa sababu ya The Mafik niliamua kuipisha, kwa hiyo nitatoa tarehe 8. Yeah.
Okay, upepo wa bongo sasa hivi watu wengi wamekuwa wakishindaniana kwenye matuzo. Platform tunaamini ili uwe msanii mkubwa sana lazima tukuone huko kwenye matuzo, kwenye mashows makubwa na vitu kaa hivyo. Platform sio sana kukuona huko. Unahisi tunafeli wapi?
Nadhani hakuna ninachofeli na naamini ni wakati tu, kwa sababu ukiongelea kwenye upande wa tuzo, tuzo alizochukua Harmonize tatu zile nilikuwepo pia, na ukiangalia kwa East Africa ni kwenye kipengele cha New kama Artist of Africa, kwa upande wa East Africa nilikuwa mwenyewe, nilikuwa na kina Young Stunna na wasanii wengine wa Nigeria, si unaelewa? Lakini kwa East Africa nilikuwa mwenyewe. Kwa bahati mbaya ama nzuri ameweza kushinda mwingine, si unaelewa? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba nimeweza kuwa kwenye tuzo kubwa kama hizo za ambazo zinafanyika Marekani, si unaelewa? Kwa hiyo sio kitu kidogo, lakini pia ukitoa hiyo, nishaichukua tuzo ya msanii bora chipukizi mwaka jana nadhani au mwanzoni mwa mwaka huu, ilikuwa ni ya Burundi. Kwa hiyo tuzo zipo, lakini pia nimewahi kuwa nominees hapa juzi kati kwenye tuzo za Magic Award. Nimekuwa nominees pale pia. Kwa hiyo nadhani ni tuzo ambazo wengi hawajawahi kuzipa macho, lakini kwa tuzo za Marekani ambazo amechukua Harmonize ni tuzo kubwa zinajulikana. Kwa hiyo ile pia kuwa nominees mimi jina langu pale pia ni ushindi pia.
Hapo kwenye hizo tuzo ambazo ulikuwa nominees, lakini pia Harmonize amechukua tatu, watu wengi wamekuwa wakizibeza wakisema it's like Harmonize amenunua zile tuzo tatu, hakustahili kuchukua. Wewe kwa upande wako una lipi la kuongea kuhusiana na hilo?
Unajua bwana, tukiwa tunaleta hizo kwamba hatuamini wasanii wetu, tunaamini kwamba wamenunua. Pia industry yetu tunainyong'onyeza wenyewe. Tunafanya hata hao ambao wanatuweka kwenye hizo nominees wasituamini kwamba tuna talent, tuna talanta, lakini tunaweza kuchukua hizo nafasi. Hatuwezi kuzichukua pasi pa kununua. Kwa hiyo nadhani Watanzania wangetoa hiyo fikra na wakaamini katika wasanii wao, kwa sababu Harmonize anaweza akachukua hata Grammy bro, anaweza akachukua hata BT, si unaelewa? Kwa sababu ni msanii ambaye ana deserve. Kwa hiyo mimi kuchukua zile tatu niliona ni sawa, kwa sababu ni msanii ambaye anafanya vizuri East Africa na Africa pia. Yeah.
Kwa haya maneno ambayo alikuwa akiendelea, wewe kama msanii ambaye ulikuwa katika category ulikuwa yanakuumiza kiasi gani kwamba wasanii wa bongo wananunua hizo tuzo ili kuweza kushinda?
Nadhani ni wakati wa Watanzania na mashabiki wa mziki wa Bongo Flava kubadilika au kubadili fikra zao na kuamini katika wasanii wao kwamba wanaweza wakaleta kitu chochote kikubwa ambacho wanaweza wakakigombania na wasanii wengine wa mataifa mengine, kuliko kuweka fikra za kusema kwamba wasanii wa Tanzania wananunua tuzo. Hiyo haitujengi, inazidi kubomoa industry. Kwa hiyo naamini wakibadilisha hizo fikra zao na kuamini katika wasanii wao, hata si pia tutakuwa na ile hope kubwa ya kuendelea kupambania taifa.
Bana, sasa hivi kuna shows zinaendelea za hapa na pale kama Wasafi Festival na kadhalika. Watu wengi wanatamani Platform kumuona pale kwa sababu wanaamini uwezo wake ni mkubwa sana. Unahisi kwa nini hatukuoni humo kwenye hayo mashows ambayo yanaendelea ya ndani?
Nadhani ni kwa sababu unajua huwezi kwenda kwenye show kama hujapigiwa, si unaelewa? Au management haija confirm. Kwa hiyo mimi sijapokea order yoyote kwenye management.
Ila unatamani kuwepo katika show ya Wasafi Festival.
Yeah, show yoyote mimi natamani. Yes, natamani kwa sababu ukitoa tu Wasafi pia inanikutanisha na mabosi zangu pale ambao wana miss kuniona, si unaelewa? Kwa hiyo show yoyote ambayo itakuja kwa platform kwangu ni kitu kizuri na kiwish pia akitokea anytime kwa sababu inanikutanisha na mashabiki zangu kila muda.
Bana, baby mama vipi? Watu wanauliza maswali mitaani, uko platform muda mwingi unaonekana peke yako.
Sawa. Mashabiki, ni mashabiki ndo wanauliza au
Mitaani uko maswali ni mengi.
basi waambie waendelee kusubiri, soon watamuona. Waendelee kusubiri, soon watamuona.
Bana, big time.